Wapenzi wa Bunge, karibuni kwenye The Original East Media, na kwa majina mimi naitwa Kawe, na kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, basi mpenzi mbunge, na kuomba ama na kusii usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So wapenzi wa Bunge, kwa siku ya leo, what I'm bringing for you as tea today ni exclusive kutoka bungeni. Yani kutoka bunge la Original East. So guys, and I did confirm this with Sarah. Manake Sarah ni BBC, yani she knows everything. Yani anajua kila kitu. So I confirmed this and it's true. So nitasema tu a little bit of it, sitaenda so much into details manake yeah, kuna sababu why I'm not going so much into details, but I'm just going to say the obvious, what I'm not scared to say, eh? Because hizi ni siri kutoka bungeni. So I'm going to talk about Ray C. Mm? Hey, bana, basi wabunge, mimi nimeambiwa kwamba the reason lately ama the reason in the past years hatujai muona Ray C anavaa tumbo cut kama kitambo, yani tumbo wazi, Bauchfrei, eh? Si mnakumbuka Ray C sote tunamjua. By the way, I remember when I was young, nikiwa shule, yani I used to see Ray C like, I don't know what kind of goddess, yani I used to, for me she was the most beautiful woman. Sijui kwa nini, but And what I liked the most kwa Ray C ni her waist, tumbo lake. Wow. I used to love that woman. Nikiwa mdogo yani nilikuwa naona yani hakuna binadamu mzuri kama Ray C. I used to say mimi nataka nikuwe kama Ray C. Oh my God. So Ray C is bekannt, yani yuko anajulikana mostly sababu ya kiuno chake, eh? Because pia anajua kudance, huh? So those days kuimba na kudance kwake, yani kiuno chake, it is what was popping out in those days that Ray C was Ray C. So sasa tunaambiwa sababu ya Ray C kutovaa tumbo kate ni sababu, first of all, Ray C alianza kubeba madawa akiwa mdogo sana, like at a very early age alianza kubebeshwa madawa za kulevya na watu serikalini. And you know, you cannot, nyinyi mjijazie hizo dash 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 dash, ni mtu gani uko mkubwa huko serikalini anakuanga yuko so much behind Ray C. So unaambiwa katika hii hali ya kubeba madawa ndo madawa yakalipukia kwenye tumbo. Na sasa kabidi amefanyiwa operation Ray C, kabidi amefanyiwa operation, na ndio sababu Ray C sasa hawezi onyesha lile tumbo lake, eh? Kiuno nyingu nyingu nyungu. Ndio sasa haizi akatuonyesha tena sasa hicho kiuno, sababu madawa yalilipukia kwenye tumbo, kabidi amfanyiwe operation, nakwambia nusu kufa, eh? Afu unaambiwa Ray C is not like she was really taking drugs, eh? Huko kubeba drugs ndio kulianza kumuaffect. Wewe unajua tu, first of all kama madawa yamelipukia kwenye tumbo, it's obvious that utakuwa more than zaidi hata wale wenye wanavuta wanachukua. So yeah, Ray C messed up herself na madawa. Alikuwa ni Wajerumani wanasema Drogenkurier, yani alikuwa kazi yake ni kubeba madawa. Ndio sababu mlikuwa mnamuona yani those days wakati mziki kwanza watu walikuwa ulipi, ndio mlikuwa mnamuona Ray C yuko in every country yuko Europe. Mwenzenu alikuwa anasafirisha madawa. Ndio mtakuwa mnaona watu wanaishi maisha alafu mnaanza kuadmire, Hamjui wenzenu wanafanya nini ama wanapitia nini. Alafu unaambiwa dadake Ray C alikuwa anafanya kazi kwa ofisi ya Rais Kikwete hadi mwisho. Alikuwa anafanya kazi hapo, na ndio sababu Ray C sasa alikuwa na nguvu sana kutokana na hao watu wa serikali. Lakini all I can say ni tuache kuadmire maisha ya watu yenye tunaona, because we really don't know what they are doing. Hata heri wenye wanajitokeza, mtu anakuambia mi kazi yangu kudanga. Mtu anakuambia mi kazi yangu kutoanisha wanaume. Then you know the reality. Kazi yake ni kudanga na kutoanisha wanaume. You know the reality. But wale wenye kujifanya sijui nimefanya kazi, sijui ni kazi yangu imenilipa, hakuna. First of all, East African music pays nobody. Very few, very few. Tukianza na kina Diamond, very few that really, and you can see how much Diamond invests kwa mziki, so that mziki unaweza ukamlipa. Is a businessman, not only mziki, but yeah, so you all know. Usituache kuadmire vitu za watu, kuvitamani. Watu wanafanya mambo mengine ambayo ni catastrophe. Tukae tu hivi hivi, yani. Tukiketi na reality za kwetu. Yeah. Sasa bwana, unaambiwa yani wabunge wanasema kwamba Ray C huyo kiongozi mmoja ndio mwenye kwanza amempeleka huko, I think at the moment yuko England, amemweka huko. Na sasa mimi nashangaa kama huyo kiongozi ndiye amemweka huko, si Ray C ana mzungu? I thought she was posting some pictures akiwa na mzungu, ama hiyo ndio agreement. But unaambiwa hadi leo huyu kiongozi akimtaka Ray C mpaka yani ni mchepuko wa huyu kiongozi hadi leo. Na huyu kiongozi akimwambia abebe madawa haezi kataa. Anyway, so mi hizi ni vitu nimeletewa kutoka bungeni na nikasema, by the way niliwaambia nikawaambia I will share this on YouTube. Yeah, and I've done it, but sijataja jina la huyo kiongozi for reasons known. So wapenzi wa bunge, toeni maoni yenu kwenye comment section, and if it's the first time to be here, please usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako, na usisahau kulike. Mimi na sign out, tukutaneni wakati mwingine. Kwaherini.